Tunao ujio wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ndugu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ataingia kwenye mkoa wetu wa Tanga tarehe 28 jioni. Tutampokea pale Mkata kwenye wilaya ya Handeni kwa mapokezi makubwa sana, na atapata fursa ya kuwasalimia wananchi wa Tanga wanaoishi katika eneo la Handeni katika maeneo yale ya Mkata. Lakini baadaye moja kwa moja atakuja Tanga mjini kwa mapumziko, lakini siku ya pili yake tutaanzia kwenye wilaya ya Pangani kwa mkutano wa hadhara, lakini baadaye Tanga mjini kwa mkutano mkubwa wa hadhara, ambao mkutano huu wananchi wote wanaoishi kwenye mkoa wetu wa Tanga, nichukue nafasi hii ya kuwaalika, ni kuwakaribisha kuja kumlaki mpendwa wetu mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi Wanatanga tunajiona ni watu wenye bahati kubwa sana kupata ugeni huu mkubwa kwa mara ya pili ndani ya mwaka mmoja. Amekuja kwa ziara ya kikazi miezi michache iliyopita ndani ya mwaka huu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alipokuja mambo mengi ya Tanga ya kimaendeleo, hususan miradi ile ambayo ilikuwa ikisuasua, kiukweli imeweza kukwamuka na mambo sasa yanakwenda vizuri. Lakini safari hii anakuja kama mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana wananchi wote wa mkoa wa Tanga, bila kujali itikadi za vyama vyetu, huyu ni kiongozi ambaye amejipambanua kuwaletea wananchi wote maendeleo, na anayokuja kutuhubiria kupitia ilani ya uchaguzi ya mwaka huu 2025 mpaka mwaka 2030 baada ya kuunda serikali, maana yake maendeleo hayo yatakayokuja ni kwa ajili ya wananchi wote.